Baada ya Urusi kuwa na ushawishi katika baadhi ya mataifa ya Kiafrika hasa katika miaka miwili na nusu ya vita vyake huko nchini Ukraine, Marekani inatengeneza hila na kuongeza mshikamano na mataifa ya Afrika ili tu kuhakikisha kwamba Moscow inakosa ushirika na mataifa hayo ya Kiafrika. Marekani imesikitishwa na kuongezeka kwa mshikamano wa Moscow na mataifa ya Kiafrika ambayo yamekuwa yakipinga ushawishi wa nchi za Kimagharibi. Washington imekuwa ikionyesha nia yake kwa mataifa ya Kiafrika, namna ambavyo Urusi haipaswi kuwa mshirika wa bara hilo. Hata hivyo, Marekani kwa kiasi kikubwa imepoteza ushawishi katika baadhi ya mataifa katika bara la Afrika, ambapo nchi za Kiafrika zimegeukia upande wa Uchina pamoja na Urusi. Marekani imekuwa ikijaribu kuzuia mafanikio ya Urusi, lakini pia imekuwa ikijaribu kushinda namna Urusi inavyozidi kupenya katika mataifa ya Afrika. Mara kadhaa baadhi ya viongozi wa ngazi za juu katika nchi ya Urusi wamekuwa wakitembelea katika bara la Afrika baadhi ya nchi, ambapo wamekuwa wakionyesha ushawishi katika baadhi ya nchi katika bara la Afrika. Juhudi kama hizo zinaripotiwa kuchezwa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kampuni ya kijeshi yenye makao yake makuu mjini Washington na inayofadhiliwa na Bancroft imetumia dola milioni 1.4 kupata uhakika nchini Afrika ya Kati, ambako Urusi ni mwenza na chaguo sahihi la usalama, ripoti ya shirika la habari la AP inaeleza. AP imesema kwamba kampuni hiyo iliweka wafanyakazi wake katika hoteli katika mji mkuu wa Afrika ya Kati, Bangui, mwaka uliopita ili kusubiri majibu ya Urusi. Mwanzilishi wa Bancroft, Michael Stock, aliambia chombo hicho, "Kwa wafanyakazi wetu pekee huko Bangui tulimchagua mzungumzaji wa Urusi ambaye alipewa jukumu la kufanya lolote isipokuwa kukaa kwenye bustani ya hoteli akisoma vitabu siku nzima akingoja Warusi waonyeshe kama walitaka kuwa na ushirikiano, uadui au kupuuza." Stock alinukuliwa katika shirika la habari la AP. Wiki kadhaa baadaye, mfanyakazi huyo aliripotiwa kuzuiliwa akihojiwa na vikosi vya Urusi na baadaye kuachiliwa. Stock alidai kuwa Bancroft iliingia nchini mara ya mwisho kwa ombi la Bangui na ina takribani wafanyakazi 30 huko. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani hata hivyo imetupilia mbali madai kuwa inahusika katika uamuzi huo. Marekani imevurugwa na kuongezeka kwa uhusiano wa Moscow na mataifa ya Kiafrika ambayo yamekuwa yakitikisa ushawishi wa Magharibi na kuwafukuza wanajeshi wa Ufaransa na Marekani kama ilivyotokea katika baadhi ya maeneo ya nchi za Kiafrika kama Niger pamoja na Chadi pamoja na maeneo ya nchi kama vile Burkina Faso. Wizara ya mambo ya nje hutumia wakandarasi binafsi barani Afrika na kusimamia kazi ya Bancroft nchini Somalia, afisa wa Marekani aliambia AP. Urusi na Jamhuri ya Afrika ya Kati zinajadili mikataba mipya ya kuendeleza ushirikiano wa sekta ya ulinzi kati ya nchi hizo mbili. Waziri Mkuu wa Afrika ya Kati Felix Moloua aliambia shirika la habari la Urusi la Sputnik. Urusi iko katika mazungumzo na Afrika ya Kati juu ya kuanzishwa kwa kambi ya kijeshi huko ili kuboresha usalama wa nchi. Balozi wa Urusi huko Bangui Alexander Bitankov aliambia Sputnik pia mnamo mwezi Julai. Mapema mwaka huu alisema kuwa uwepo wa Bancroft haukuwa na athari kwa ushirikiano wa wakufunzi wa Kirusi. Bitankov aliongeza kuwa mamlaka za Afrika ya Kati zinathamini mchango wa Warusi katika kuleta utulivu wa hali ya usalama nchini kote. Aliongeza kuwa Bangui imezungumza kuunga mkono kuongeza idadi ya wawakilishi wa Urusi kwa wakati tofauti. Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya habari yanaeleza propaganda za kusema kwamba baadhi ya mashirika ya kijeshi ya Urusi yanafukuzwa katika baadhi ya mataifa Afrika. Mojawapo ni Wagner ambayo imeondolewa huko nchini Mali. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mpana. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.